Asante sana tena mtazamaji. Asante mtazamaji, na kusi tena karibu katika sehemu ya pili. Kama ulikuwa hujaona ile sehemu ya kwanza, ona kwanza sehemu ya kwanza ndio uje uone hii sehemu ya pili. Asante, ubarikiwe.
Has Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Vya Waislamu. Kitabu hiki ni cha Waislamu na inakuja kama swali sasa. Waislamu mahali mlipo mnisikize. Kitabu hiki ni cha Waislamu, na kabla sijafungua hiyo sehemu, ni kama swali inaulizwa na nyinyi Waislamu, mnaruhusiwa kuswali na viatu? Hiyo ndo swali nauliza, maana hiyo ndo mada kuu ya leo. Waislamu mnaruhusiwa kuswali na viatu? Kitabu hiki acha nikusomeeni, kinaitwa Bulugh al-Maram. Bulugh al-Maram. Hiki hapa. Hiki hapa mtazamaji, ushahidi wa mambo. Sasa mnaruhusiwa kuswali na viatu? Hapo sasa ndio kumelala, hapo sasa ndio point inakuja kwenu Waislamu. Alafu mtuambie ni nani huyo aliwaambia mvue viatu mkiingia msikitini? Maana tukiangalia Qur'ani haijasema Waislamu wavue viatu. Nyinyi mliambiwa na nani? Maana mimi vile ninavyojua nilipokuwa Muislamu, hata nyinyi Waislamu mtaniunga mkono. Mtume Muhammad ataposema kitu, sisi tunachukulia ile kauli yake kwa nguvu zaidi, tukiamini ni mtume wa Mungu na maneno anasema ni ya Mungu. Sasa sikiza maneno ya mtume, kitabu hiki. Na hii kitabu labda sijakusomea, nataka nikiwe kijengee misingi. Kitabu hichi kimerekodi ama kimenukua hadithi zile sahihi kutoka kwa Sahihi Muslim, Sheikh Muslim na kutoka Bukhari. Ona kitabu hiki. Sasa nataka nikusomee kitabu hiki hadithi moja ya 171, alafu nikusomee na inatoka katika ukurasa wa kitabu hichi 101. Narudia, maana wasomi wa Kiislamu nafikiria mnanifuatilizia na mnasikia kweli kweli. Hapa hakuna mchezo, hakuna kubahatisha. Sisi tumeamua kuelezea ulimwengu kweli, alafu tukuache uamue mwenyewe. Ukurasa wake wa 101 kitabu hichi Bulugh al-Maram. Ona hichi hapa. Alafu katika ukurasa ni 101. Sasa sikiza hadithi hii, na ni maneno ya Nabii Muhammad, na Muislamu wewe wa kawaida usikize maneno haya. Inasema hivi: Abu Said amesimulia Mtume amesema, yeyote miongoni mwenu atapoenda msikitini basi asitazame akiona atizame akiona uchafu au najisi katika viatu vyake aondoe, kisha aswalie navyo. Abu Daud, Ibn Khuzaima ameipa daraja ya sahihi. Haya, umesikia? Hebu nirudie tena kitabu hiki. Naitwa Bulugh al-Maram, ukurasa wa 101, hadithi nambari 171. Ninarudia, sikiza habari ya Mtume Muhammad anatoa amri kwa umma wake Waislamu. Anasema hivi: Abu Saidi amesimulia Mtume amesema, yeyote miongoni mwenu atakapoenda msikitini basi atizame, akiona uchafu au najisi katika viatu vyake aondoe, kisha aswalie navyo. Ha, nani aliwaambieni mtoe viatu nyinyi? Waislamu mpo? Mpe. Halo. Halo, Waislamu mpo? Mnasikia habari hii? Mmezoea sana kukashifu Wakristo, hawalali, kwa kuwaambia, kuwakemea, oh, mnaingia na viatu mahali patakatifu kwa imani yenu. Oh, mbona kwako nyumbani unavua, mbona bedroom? Ha, Mtume kashasema amri hii. Yeyote atapoenda msikitini akiona atizame, akiona kuna uchafu ama najisi. Nimesema vitu najisi kama gani? Kama vile damu, kama vile matapiko, saa, kinyesi, mkojo, vitu kama hivyo. Uchafu. Hiyo yote vitu najisi. Afanye nini? Afanye nini? Aviondoe kisha aswali na viatu vyake, yani kazi ya kuswali iendelee. Ha, mbona mfanye hivyo kama nyinyi mnamtii mtume wenu kweli kweli? Kwa hivyo hii ni kwa waumini wa Kiislamu. Swali lingine nakuja. Je, na Waislamu na mtume mwenyewe Muhammad alikuwa akiswali na viatu? Hey, hey. Waislamu leo ni leo. Mahali kwa mmejificha mmepatikana.
Swali nakuja hivi, mtume wenu mwenyewe naye alikuwa na kiswali na viatu? Kitabu hiki kimbeba hadithi nyingi sana za Sheikh Sahih Muslim na kimebeba pia hadithi za Sheikh Al-Bukhari. Hichi kitabu hichi kinaitwa Alul Halmajan. Mtume wenu alikuwa akiswali na viatu mguuni ama akienda msikitini anaingia na viatu? Hiyo ndio swali tunarudia rudia, maana hiyo ndio mada kuu ya leo. This is our biggest topic of today because most of the time you criticize Christians, insulting them, telling them whatever you want. You guys, why are you wearing shoes and when you are worshiping in the church? No, my friend, listen here. This is good example for you to follow your prophets, Prophet Muhammad Sallallahu Wasallam. Look here to this book. I'm gonna read here some of the hadith or sunnah. Katika kitabu hiki cha Arul Al-Majan hadithi nambari 325, na hadithi hii haijaishia hapo, hata inapatikana pia katika Bukhari hadithi nambari 383. Wasomi wa Kiislamu mnisikize vizuri kabisa, wasomi wa Kiislamu nisikizeni vizuri hapa, bila chuki, bila ubaguzi, bila ukabila, bila rangi, ukweli wa mambo na ushahidi ulionyooka wazi. Mtume Muhammad mwenyewe ambaye ndio nyinyi mnafata nyayo zake, yeye pia alikuwa kiswali na viatu. Sasa sijui nyinyi nani amewaambieni mtoe viatu? Na umeona ile ushahidi nimetoa mwanzo, yeye anawaambia nyinyi mkiingia msikitini, kama utaona tu chochote najisi uchafu, wewe ondoa, endelea uswali na viatu vyako. Sasa wewe nani kakwambia utoe viatu? Hiyo ndio tunarudia swali bado inakuja, je, mtume wenu ambaye ni kiongozi wenu ama mfano wenu naye akaa kiswali na viatu? Jibu ndio, si kwa nafsi yangu ama kwa kauli yangu, vitabu vyenu vyenyewe ambavyo mnaviamini. Tuangalie, inasema hivi hadithi ya Anas bin Malik kutoka kwa Said ibn Azid al-Azid amesema, nilimuuliza Anas bin Malik, hivi Mtume sallallahu wasallam alisali huku amevaa viatu vyake? Akanijibu ndiyo. Nasikia maneno haya. Let me repeat this soon again. Hadithi ya Anas bin Malik kutoka kwa Said bin Aziz al-Azid amesema, nilimuuliza Anas bin Malik, hivi Mtume sallallahu wasallam alisali huku amevaa viatu vyake? Akanijibu ndiyo. Hadithi hii vile nimesemulia mwanzo inatoka katika kitabu cha Bukhari, hadithi nambari 383 juzuu ya kwanza, yani volume 1. So even Prophet Muhammad alikuwa na swali na viatu vyake miguuni. My question still there to you, your brother and our friend Muslim. Who told you to put off your shoes when you are in prayer in your mosque? Who told you that? Nobody. Na kwa nini unafanya hivyo? Na kama wewe unafanya hivyo, kwa nini unahukumu watu hata hawahusiki? Wewe mwenyewe hujaambiwa utoe, unaanza kuambia watu watoe. How? I think from today you know who is a Christian. A Christian is a priest of heaven, is the son of the king. Christian in short, they are princes. So yeye hawezi toa viatu. Na yeye Mkristo anaangalia sana mambo ya kiroho, usafi wa kiroho, si usafi wa kimwili, si uchafu wa kimwili. Yeye anaangalia usafi wa kiroho, ndiye anaangalia zaidi. Uchafu wa kiroho ni nini? Ni dhambi. Na ndio unaona sisi hatunaga shida, hata sisi na dada zetu na mama zetu na anti zetu na nyanya zetu na tu kanisani tumetulia tu. Nyinyi pia hapo mna shida, mnawaweka kando huko sababu mnaona wataharibu sala zenu. Na si kwa nafsi yangu. Soma kitabu kama Mkweli Mwaminifu, ile juzuu ya 2 na 3, ule ukurasa ule wa 62 na 63, Unaweza kuona wanaambiwa wanawake waswalie nyumbani, na wanaposwalia nyumbani watapata daraja 25, na wanaume wanaposwalia msikitini wanapata daraja 27. Unaona vitu kama hivyo. Na ukisoma pia kitabu hiki ambacho kinaitwa pia Bulughul Maram, unaona mwanamke anafananishwa na vitu vitatu ambavyo vitazuia sala yake, sala ya Muislamu isifike mbinguni. Pale kumetajwa mbwa, kumetajwa pia punda na kumetajwa mwanamke. Hiyo yote unaona ya kwamba inazuia nini? Inazuia sala ya Muislamu isifike mbinguni. Lakini sisi Wakristo hatuna shida. Tunapokuwa tunaongozwa na Roho wa Mungu pale kanisani, tunakaa na dada zetu tu, maana Roho Mtakatifu anavunja kila kitu. Tuna concentrate na prayer, concentrate with the prayer only. Ndio sisi tunaambatana naye na tunatoka salama salimina. Hatuna shida na dada zetu na mama zetu na anti zetu, na tunaenda zetu nyumbani. Kwa hivyo hili swala ili la viatu, swala hili nafikiria nimelijibu kwa kina. Jambo lingine nataka kulisisitiza hapa ni ili Muislamu upate kujua ya kwamba wewe unaposema ya kwamba pale msikitini ni mahali patakatifu. Msikitini ni wapi? Ni mahali patakatifu. Swali nikuulize, mahali patakatifu vile sisi tunajua unaposwali msikitini ni mahali patakatifu, vile sisi tunajua mahali patakatifu hakuwezi kuingia vitu vichafu. Naona vile vilivyo, tunajua hakuwezi kuingia vitu vichafu kama vile jini ama kama vile shetani. Maana huyo jini ndio huyo huyo shetani, jini ndio huyo huyo shetani. Sasa kama nyinyi mnahofia tu nyinyi viatu peke yake ndio shida kuingia na msikitini. Sasa vipi huyu jini au huyu shetani mnaswali naye pamoja? Hiyo najua hiyo ni swali, na hapo hapo msikitini mnadai ni mahali patakatifu. Saa zingine hata utakuta vitu vya ajabu. Utakuta saa zingine kama siku moja napita msikiti mwingine, sitaweza kutaja kwa jina, nashangaa pale kuna mwizi ameshikwa ameiba viatu. Siku nyingine kupita hapo naona kuna bango imeandikwa onyo, sasa tafadhali ukiingia hapa viatu vyako ingia nao ndani, maana ukiacha nje vitaibiwa. Sasa nikajiuliza tena, kwani kuna waizi hapa na hii ni nyumba ya Mungu? Lakini hiyo si shida, maana kwa upande mwingine pia hata kanisani kuna wengine wamekuja kwa ibada na wengine wamekuja kwa mambo yao. Hiyo pia tuelewe hivyo. Lakini sasa tunakuja kama msikitini ni mahali patakatifu, huyu shetani naye mnafanya ibada naye pamoja, na huyu naye vipi? Na sisi tunajua kwamba alifukuzwa mbinguni. Hata Muhammad anajua hilo kabisa, anajua hilo vizuri kabisa, maana yeye mwenyewe ameweka wazi, anayefanya urafiki na shetani huyo ana rafiki mbaya zaidi. Muhammad ameweka hiyo. Hasa unaweza kuta katika kitabu hiki Asili ya Majini, Muhammad anawasilimisha mashetani naye pia wanakuwa Waislamu. Ona. Sasa nyumba hiyo hiyo pia mashetani wanakuja kuswali na nyinyi pamoja. Sasa hii ndio tunajiuliza, msikitini kama ni mahali penu patakatifu, huyu shetani naye anakuja kuswali hapo kwa misingi gani? Hebu nikusomeeni hapa. Kitabu hiki pia ni chenu, si chetu sisi. Kinajulikana kama Asili ya Majini. Inasema hivi: ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Pia tunaweza kuelewa kwamba baadhi ya watoto wa majini walisilimu tangu wakati wa uhai wa Mtume kwa kusikiliza kisomo cha Korani tukufu. Haya, niambie, mahali patakatifu pia shetani aingia swali au jini aingia swali na nyinyi kivipi? Waislamu naojua mna kibarua. Haya, tuachane hapa, tuangalie ushahidi mwingine. Kitabu hiki kinaitwa Upanga Mkali, cha kupambana na wachawi. Upanga Mkali, pambana na wachawi waovu. Hiki hapa chenu, hichi chenu kuonyesheni hapa katika ukurasa wake wa 27. Hii hadithi ni kubwa, pia inapatikana katika Al-Bukhari. Hii Jua kusoma vitabu utapata elimu. Ndio maana sipendi watu kuongea tu bila ushahidi. Hiki hapo Upanga Mkali. Kitabu hichi kinapatikana hapa Afrika Mashariki, ukienda pale Dar es Salaam, Kariakoo utakipata, hata zingine kinauzwa hata kwa maktaba za Waislamu. Ukienda hapo Mombasa Mwembe Tayari pale utakipata, hata zingine kinauzwa barabarani. Ni sehemu ambapo kuna Islamu. Kitabu hii it is very common na kitabu itajika na kinakubalika na Waislamu. Kinakubalika na Waislamu. Sikiza hadithi hii ni ndefu, lakini kama ilivyo kawaida yangu nimejitoa kuelimisha ulimwengu, itabidi nisome hii hadithi yote uone vile mashetani walifuatana paka wakaenda wakakuta pale wakina Muhammad wanaswali, wakakaa pia nao wakasikiliza kisomo cha Qurani. Inasema hivi: Abdullah ibn Abbas amesimulia Mtume aliondoka pamoja na maswahaba zake wakielekea soko la Ukadh, na kulikuwa kumeshazuiwa baina ya mashetani na habari za mbinguni, na wamerushiwa vimondo. Mashetani wakarejelea jamaa zao, wakawauliza, muna nini? Sasa mashetani wamezuiliwa kwenda mbinguni, wakarudi kwa jamaa zao, wakaulizwa, mna nini? Mna nani? Wakawaambia, tumezuiwa baina yetu na habari za mbinguni na tukarushiwa vimondo. Wakawaambia, hamkuzuiliwa baina yenu na habari za mbinguni, ila kuna kitu kimetokea. Safirini mashariki ya ardhi na magharibi yake na mtazame ni kipi hicho kilichozuia baina yenu na habari za mbinguni. Wakaondoka wale walioelekea upande wa Tiama mpaka kwa Mtume, naye huko Nakhala akielekea katika soko la Ukadh, naye akiwaswalisha maswahaba zake swala ya alfajiri, yani asubuhi. Waliposikia Qur'an walisikiliza wakasema, walai, jambo hili ndilo lililotuzuia baina yetu na habari za mbinguni. Hadithi haijaishia hapo, tunaendelea kuisoma. Yaishia hapo. Inasema wakarejea kwa jamaa zao, waliwaambia, enyi jamaa zetu, tumesikia Qurani ya ajabu inayeongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini. Sikia mashetani wameiamini hiyo Qurani waliposikia wakisomewa na Mtume, wala hatutamshirikisha Mola wetu na yeyote. Ndipo hapo ile sura ya Turujini, yani sura ya majini, yani sura ya 72 ndio ikateremshwa, ambayo inasema Allah akamteremshia mtume wake aya hii, sema, imefunuliwa kwangu kuwa kundi moja la majini lilisikiliza Qur'an. Haya, nasikia maneno hayo. Sasa kama kweli tunadai msikitini mahali patakatifu tusingie na viatu ni najisi. Sasa huyu unajua shetani vile mimi namjua ndo chanzo ya maovu yote, ndo chanzo ya dhambi zote, ndo chanzo ya maovu. Sasa kama msikitini huyu naye shetani hapo msikitini anafanya nini? Hey, unajua saa zingine mnaweza mkasema huo ushahidi tu ni mchache utoshi. Ushahidi huu nimesema pia uko hapa. The same same vile hapa tumepata ndio the same same hapa. Hebu tuangalie katika ukurasa wa 150. Ukurasa wa 150. Utaona hiyo hadithi ile nimeisoma ndio hapa hapa iko hivyo hivyo. Ushahidi huu nambari 3. Kama msikitini kweli ni mahali patakatifu, haturuhusiwi kuingia na viatu. Huyu shetani naye swala zake anaswali hapo, anaswali kivipi? Hiyo inashangaza sana. Haya, tuangalie hadithi hii ambayo inapatikana katika hii kitabu cha Alul Almajan kurasa wa 150 hadithi nambari 259, na pia katika Bukhari hadithi hii ni ya 740 na juzuu ya kwanza. Nitakusomea vile vile nimesoma pale katika Upanga Mkali. Hawa ni waandishi tofauti, lakini wamenukuu kila kitu the same, yaani kila jawabu liko sahihi ama sare. Inasema hivi, hadithi Ibn Abbas amesema Mtume aliondoka na kundi la baadhi ya maswahaba zake wakikusudia kwenda soko la Ukadhi, na mashetani, sikia, na mashetani wakawawekea kizuizi katika kuzipata habari za mbinguni, na wakawa wanapigwa na vimondo. Kwa hivyo mashetani wakarudi kwa kaumu zao wakawauliza, kulikoni? Wakajibu, tumezuiliwa kuzipata habari za mbinguni na tunapigwa na vimondo. Wakasema, hakuna kilichowazuia kati yenu na habari za mbinguni isipokuwa kuna kitu kimetokea. Hebu tembeeni mashariki ya ardhi na magharibi yake, angalieni nini kilichozuia kati yenu na habari za mbinguni. Wakaondoka wale walioelekea upande wa Tiama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye akiwa Nakhla akielekea soko la Ukadhi, akamkuta anasali pamoja na maswahaba wale sala ya alfajir. Na waliposikia Qurani wakakaa wakisikiliza wakisema, walai, hiki ndicho kilichotuzuia kati yetu na habari za mbinguni. Waliporudi kwa kaumu zao wakasema, enyi nyinyi kaumu zetu, hakika tumeisikia Qurani inashangaza, inaongoza kwenye uongofu, tukaamini na hatukumshirikisha Bwana wetu na kitu chochote. Ala akateremshia mtume wake, sema, nimeletewa wai kwa kuwa limesikiliza kundi la majini. Haya, niambie the same same. Haya, hii mnaweza mkasema Waislamu ni vitabu vya hadithi. Zingine mkiona hoja ni moto mnaruka, mnasema hivyo ni vitabu vya hadithi tu, si tunaamini Qur'an. Bado hoja iko pale. Kama msikitini kweli ni mahali patakatifu, kwa nini pia mashetani wanaingia hapo ndani wanaswali? Hii ni Qur'ani sura ya pili, tuangalie aya yake ya 14. Hii inaitwa Al-Baqara, aya yake ya 14. Taangalia pia tuone mashetani wanaingia msikitini kweli, na wanapoingia huko, je, ni vizuri kweli? Na viumbe hivi vililaniwa na vikatupwa na Mwenyezi Mungu. Haya, inasema hivi, na wanapokutana na walioamini husema tumeamini, na wanapokuwa peke yao kwa mashetani wao husema hakika sisi tu pamoja nanyi, tumewachezea shere tu. Yaani wa mashetani kama wanachezea Waislamu shere. Yaani wanapokuwa msikitini wanajidai wako na Waislamu, na wanaporudi tena kwenye kaumu zao ama shetani wenzao wanasema sisi tumefanya nini? Tumewachezea shere tu. Sasa utakuta ni kibarua Muislamu ukisema kwanza msikitini mahali patakatifu eti huwezi ingia na viatu. Meweza kuona Waislamu wanaambiwa na Mtume kama taisi kuna kitu najisi akiondoe tu afute na ingia swali na viatu vyake. Nyinyi hamfanyi hivyo, ni kama mnakaidi amri ya mtume wenu. Mtume mwenyewe pia tumeweza kuona kwa hizo hadithi, tumeweza kuona naye pia anafanya nini? Alikuwa akiingia msikitini na viatu. Yaani hapa hoja ni moto wa Islamu. Sijui kama unaposikia vile umesikiliza mambo hayo mwanzo na mwisho, sijui kama utakuja kumwambia Mkristo wakati wote avue viatu akiingia kanisani, maana we yako yamekushinda. Sasa utanyoshaje mkono kwa watu wengine? Nikusomea aya hii ya Quran alafu nifunge kazi. Quran sura hii ya pili aya 44. Nitakusomea hii sasa, ni kama ni onyo kwako Muislamu, na kitabu chako ndio kikukuonye, si mimi. Mimi kazi yangu ni kusoma tu. Onyo hii na kuonya Muislamu. Sura ya pili Al-Baqara aya yake 44 inasema hivi: je, mnawaamrisha watu kutenda mema na mnajisahau nafsi zenu, ali mnasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kuwa kufanya hivyo ni vibaya? Basi je, amfahamu? Narudia aya hii Muislamu, faida kwako. Je, mnawaamrisha watu kutenda mema na mnajisahau nafsi zenu? Yaani nyinyi kazi yenu kunyoshaga tu vidole kwa watu. Nyinyi mko hivi, mko hivi, mko hivi. Lakini mnajisahau, muangalie huku. Ingekaa mnasoma hizo vitabu vyenu, hakuna siku utasubutu kufunua kinywa kumwambia Mkristo vua viatu ukiingia kanisani. Maana uelewi kabisa hii mambo ya viatu. Wakristo ni watu wamemwamini Bwana, wamebatizwa, wametakaswa na damu yake, wanaelewa na wanaenenda kiroho, hawaendi kimwili, na una ufahamu kubwa sana kwa masuala ya mambo ya mbinguni, si kubahatisha. Kwa hivyo ndugu Muislamu, ningekuambia nafikiri umepata kitu. Mimi tu kama ilivyo kawaida yangu, mara nyingi nimemaliza, napenda tu kukuita kwa Yesu ikiwa utapenda. Maana kwa Yesu hakuna stori nyingi.
Ukishamwamini tu Yesu ni Bwana, unabatizwa, unakuja kanisani. Unakuja kanisani wewe ni kuendelea na safari hii ya wokovu na kumwishia Bwana Yesu tu. Haina mizigo, sijui vua viatu, sijui mambo mengi, mambo mengi, ama kuswali pale na shetani katika nyumba moja ya ibada, never. Na shetani kwa bahati mbaya ajifanye avamie, atakemewa kwa jina la Yesu, hata amini na hata arudi pale. Sasa sisi tuswali na shetani katika nyumba moja, sisi tunaenda na viatu, sisi tuko huru, kwa kuwa Yesu amesema tukimwamini na tukijua tutakuwa tuko huru. Tubabaishwi. Ndio unaona hata zingine Mkristo anaweza kukaa, hata akirudi nyuma atafatwa, atabembelezwa aingie, na akijisikia hataki atakaa huko. Hakuna wakati atatafutwa tena, achukiwe, atengwe, ama apigwe, ama hata auawe. Mkristo ni mtu yuko sawa kabisa na imani yake, maana Mungu na demokrasia. Asante, nafikiri umepata kitu. Kitu tunakwambia, kama ulikuwa hujasubscribe, ukiona video subscribe, utapata video nyingi za mafundisho ya bure kwa neema yako, ili na wewe pia upate wokovu, na pia ukipata ukweli ambia wengine wajue jinsi ya kuwajibu Waislamu kwa hekima na kwa upole. Mungu awabariki. Tumeanza kwa sala, pia tumalize kwa sala. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, asante kwa kutukirimia hekima hii na ufahamu mkubwa, na hata kwa watazamaji ambao watatazama runinga hii, uwabariki, uwatakase zaidi, waandae katika ufalme wako, na elimu hii wanapopata wapatie wengine, kwani hiyo ndio ukweli wa mambo. Mahali tumekukosea tunakusihi utusamee, maana wanadamu hawajakamilika, ni wewe tuliokamilika. Maombi haya yafike popote ulipo na ujibu kulingana na mapenzi yako, kwani tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Asante.
Has Media Trend.
Education, entertainment and promotion.